Siku oh, Mangungu aondoke. Anaweza kaondoka hata kesho na bado mambo akawa yale yale. Wananchi oye. Jumla shilingi ngapi? Bilioni 22.
Package yote.
Sasa mtu akisema bilioni 22, watu wanasema hawa majamaa amekula hela. Labda hebu nikuulizeni swali. Aje mtu mmoja hapa nijibu swali. Mfuko wa simenti wa ratio ya 42.5 unauzwaje? Na juzi wamepandisha shilingi 700 kwa kila mfuko. Unauzwa shilingi ngapi? 18,500. Barabara hii katika kutengeneza kwake, ili udesign vizuri, unatakiwa uwe na maarifa yanaitwa OGL, kwa maana ya original ground level. Na hii barabara kuna sehemu ni mabonde, kuna sehemu kuna maji maji. Ili uijenge vizuri, wataalamu wanasema lazima ukati na kuspoil. Unautoa udongo wote mbaya, unautupa ili uje ulete udongo mzuri. Ukiangalia ili tabaka tulioko hapa chini kuna kitu kinaitwa G7 au G5 au G15 mpaka tunakuja kwenye C1 ambayo tumeicapacity kuja kwenye almost mpaka G45. Uongo kweli bwana ndugu yangu? Maana yake nikisema G maana yake nini? Ule udongo ule tunauchanganya na simenti ili uwe himilivu kubeba mzigo mkubwa juu kabla ya lami, kabla sialala, kabla ya primer au kabla ya lami yenyewe. Hii simenti inayotumika hapa inauzwa pesa kubwa kwa sababu ili iwe lami inahitaji mchanga, inahitaji chokaa, inahitaji ponsolana, inahitaji klinka, inahitaji material mengine. Klinka ni material ambayo yanatoka mbali na limestone inatoka mbali. Ili iwe lami hii lami hapa Tanzania hatuzalishi lami. Lami ni matokeo ya mafuta. Lami hii sisi tunaizalisha, tunaichukua kutoka nje. Tunapoichukua kutoka nje haitwi lami, inaitwa bitumen. Na kilomita moja ya lami inatumia bitumen si chini ya pipa 200. Na bitumen moja ambayo ni pipa moja la lami inakuwa lina kilo si chini ya 185. Na pipa moja la lami au kilo moja la bitumen au pipa moja la bitumen linauzwa kwa si chini ya 400,000 mpaka 500,000 kasoro. Sasa piga mahesabu. Sijakwambia kokoto zinazokuja, kifusi kinachokuja, mchanga unaokuja, simenti inayokuja, lami inayokuja, mifereji, nondo na kadhalika. Jamani, hapo inaweza kuwa ni shingapi? Sasa kanakuja kajamaa kamesoma ilani sijui ya vitu gani, kanasema najua sisi Tanzania hii imeumia kwa muda mrefu. Tunawaomba ndugu zangu muachane na chama hicho. Lakini unamuuliza, we ndugu yangu, hapa Tanzania kuna watu hawana chama wala hawana kitu gani? Mbona na wao bado yale yale? Na anayeongea hivyo anakuja huku danganya na kupiga propaganda. Maendeleo siku zote ni sayansi, sio porojo.
Sahihi kabisa.
Mkikuta mtu anatamani kuongea muda wote, masaa yote kuongea, huyu mtu papo mahali anapofaidika napo. Wewe muda wote unataka mikutano ya hadhara, muda wote kunja ngumi, kunjua vidole, kunja ngumi, kunjua vidole. Tunakunja kula ugali, ugali uliopata kwa jasho, sio kwenye porojo. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, nimeongea haya kwa sababu ipo siku nyinyi vijana mliokuwa kwa pamoja utakuja kumwamkia kijana mwenzio shikamoo mzee, ukasahau kwamba umri ni wenu ni mmoja. Kumbe unachokiamkia pale ni hela. Mmeshaachana kwenye laini. Sasa shikeni laini vizuri ili msiachane kwenye nini? Ili msiachane kwenye nini? Kama maisha ni magumu, kwa nini hapa Mivumoni kuna wafanyabiashara? Hayo majumba ni ya nani? Haya majumba huku ni ya nani? Kwa nini na wewe usiwe nalo? Nani amekuzuia? Ukiongea utasikia mkuu wa mkoa, sisi wanyonge, sisi tusio na hela. Sio sifa kutanguliza hiyo kauli.
Kwa kuwa hakuna mtu aliyekuzuia kutokuwa na pesa. Na ndio maana serikali inafanya miradi ili wewe utumie fursa za kuwa na pesa. Serikali oye! Nimeona niyaseme haya ili kila mmoja akae anaelewa. Vijana mpo? Vijana mmenielewa huko? Mmenielewa vizuri lakini naona vijana mmevaa nguo za Simba, hamjashtukia dili tu. Shauri yenu. Mpaka muambiwe au mpaka muone. Chukua hatua bwana.
Wachukue hatua kweli.
Kila siku oh, Mangungu aondoke. Anaweza kaondoka hata kesho na bado mambo akawa yale yale. Wananchi oye. Haya, baada ya kusema haya sasa, ndugu zangu, mkuu wa wilaya alilolizungumza mheshimiwa diwani, barabara uliyoisema nadhani ile inayokwenda Atlas.
Hapana.
Barabara kwenda Salasala. Ni ile ya nyuma, si ndio?
Ya nyuma.
Ni pale ya nyuma, si ndio? Nadhani anzeni kuziangalia hizo na kuanza kuziweka katika mipango, na ikiwezekana nipate mipango yake nione ikoje, kwa sababu DMDP kwa sasa tuna kilomita 36, si ndio? 39, 36, 38. Tuna kama kilomita 38, lakini plus mitaro. Lakini kwa mkoa mzima tunazo barabara za kilomita zaidi ya 250 kwa mkoa mzima, zikiwemo hizi barabara ambazo leo zipo. Ila kinachotatiza hata kwenye hii barabara hapa nyuma tunahitaji kulipa fidia. Miradi hii hailipiwi fidia, lakini Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba kama kweli mwananchi aliingia na mmeona kabisa katika sheria anafaa na kustahili kulipa fidia, hata kama mradi huu haulipii fidia, serikali itafute pesa, wananchi wapewe fidia. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na hapa nyuma fidia yake ndugu zangu ni si chini ya bilioni 10. Sasa watu wa mipango miji mko wapi? Watu wa mipango miji Lamla huko hapa. Nadhani mnaweza mkaona tatizo la mipango miji tukichelewa kuipanga. Kabarabara hako unakoona, hebu foresee in 50 years to come. Huu unakuwa ni uchochoro. Sio barabara tena.
Kabisa. Kweli kabisa.
Unakuwa ni uchochoro. Na kwa mantiki hiyo, ujenzi wa barabara wa leo lazima uforesee 50 years to come. Kwa kama kuna watu humo pembeni wapo, tunadhani hizi barabara ni muhimu, tuanze kuwa na proposal za kutanua barabara kwa kulipa fidia mapema kuliko kesho pembezoni kwa kuna magorofa alafu hayana hata sehemu ya kupaki gari. Lazima muiangalie Tanzania ya miaka 50 ijayo. Mimi nimepita hapa mwaka 2005, 2006, 2007, 2008.